Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Limezuka neno moja linasema kidumu. Je, ni kidumu cha maji? Kidumu ni nini? Kidumu kipi? Hapa hapa utajua ukweli na kubaini maana ya neno kidumu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kuna mgeni wetu tuko naye hapa, atatujuza mengi na atatuambia mengi kuhusiana na msemo unaosema kidumu. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kama ambavyo nilikujuza awali kwamba tuko na mgeni wetu leo ambapo atatujuza swala zima la maana ya kidumu. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Darusi Lucy Jackson Ezron.
Lucy nani? Okay, hongera sana, naona umependeza sana.
Asante na uzuri unachangia.
Mtazamaji anasema uzuri unachangia. Umependeza kwa shilingi ngapi?
Yaani hapa sijapendeza, yani hii ni simple tu. Nimetumia kama 350,000. Ila wewe unaona nimependeza, ila hapa bado sijajimaliza. Nikipendeza wewe mwenyewe utashangaa, natumia bajeti yangu kama 1 million.
Mtazamaji anakwambia anatumia 1 million. Hebu mtazame kwanza, anatumia 1 million kupendeza. Hey, 1 milioni wewe unafanya nini? Si unanunua eneo kabisa, unaanza kujenga na kibanda kwa ajili ya kuanzisha biashara. Dada, kidumu maana yake nini?
Kidumu sijaelewa unazungumzia kidumu kipi? Kidumu cha maji, kidumu mwanaume, kidumu danga.
Kuna kidumu danga, kidumu mwanaume, kidumu cha maji. Masuala mawili, kidumu danga na kidumu mwanaume. Tofauti yake ni nini hapo?
Kidumu ni mume wa mtu, si ndio? We ni mume wa mtu, kwa hiyo kama hujali mke wako, basi mke wako lazima atafute mwanaume wa pembeni, ndio tunaita kidumu. Kwa hiyo anakuwa na kidumu cha pembeni au anakuwa na danga ambalo la kumsaidia. We si hujali mkeo, basi kidumu au danga ndio litakusaidia au sponsor.
Sponsor, kidumu, danga. Wewe unawajua madanga ambao wanafanya hiyo shughuli hapa mtaani, kina mama ambao wako na hizo shughuli hapa mtaani kwako, wapo hapo hapo?
Nawajua na tunaishi nao.
Anawafahamu na anaishi nao. Ndugu mtazamaji, haya mambo yapo kwenye jamii. Sikiliza hiyo. Unawashauri nini wale kina mama wanafanya hivyo?
Na washauri watoto wa kike wajitume, na washauri wa mama wajitume. Acha mambo ya kudanga. Utadanga mpaka lini? Jitume mtoto wa kike, utadanga mpaka lini? Tafuta kazi fanya, tafuta biashara fanya. Umeona? Achana na mambo ya kudanga. Malazi mengi sasa hivi. Kila siku kuna magonjwa mapya. Maanake sasa hivi ukimwi umekuwa kama malaria. Mtu akiumwa ukimwi sasa hivi aogope, anajua atakula dozi, atatoka shavu, maisha yataenda.
Umepata hiyo ndugu mtazamaji eh? Dunia imeharibika. Ukimwi kama malaria umetapakaa. Baki na mume wako, baki na mkeo. Haya masuala ya kudanga achana nayo. Masuala ya kidumu achana nayo. Jamii yetu ya Kitanzania, ili swala zamani ya babu zetu waliishi maisha ya zamani, haya mambo yalikuwepo?
Ulikuwepo hamna.
Kama babu zetu maisha ya zamani haya mambo hayakuwepo, kwa nini sasa hivi
Sasa hivi ni utandawazi, dunia imebadilika, dunia imeshaelekea ukingoni. Unakuta mwanamke mmoja anamiliki wanaume watatu, wanne.
mwanamke mmoja anamiliki wanaume wanne, watatu na zaidi? Hey, mambo ya ajabu haya. Inakuwaje hapo? Anawapanga panga vipi?
Anajua mwenyewe anawapanga vipi. Abdalla ampigie saa 2, Abu ampigie saa 3, Asumani apige saa 4, Juma apige saa 6 mchana.
Akina Juma mpo? Akina Abdalla mpo? Mnapigwa simu saa 2, unaenda, kuna mwenzio ametoka asubuhi saa 12. Wewe unapigwa saa 4, kumbe mwenzako ametoka saa 3 asubuhi. Ndugu zangu tujiongeze. Sasa akina baba wa zamani na kina mama wa zamani, haya mambo kwao hayakuwepo. Kwa nini zamani hayakuwepo? Kwa nini sasa hivi? Na sasa hivi kuna tofauti gani wa maisha ya zamani na sasa hivi?
Maisha ya zamani kusema ukweli kulikuwa hamna malazi. Umenielewa? Ndio maana unakuta familia moja mzee ana watoto 12, 13, 14, 15. Sasa hivi maisha ya sasa hivi mtu mwenye watoto wengi ana watoto 4, 5. Serious, hamna mtu ambaye sasa hivi anamiliki watoto 10 au 11, sio kweli. Sasa hivi malazi mengi.
Ndugu mtazamaji, malazi ni mengi, dada yetu anatuambia. Anakazia hapo hapo, malazi ni mengi. Hayo masuala ya kudanga tuachane nayo. Akina mama mnaocheza vikoba, mnacheza vikoba, cheza vikoba kama una biashara. Kama hauna biashara, acha kucheza vikoba. Rizika mume wako anachokuletea. Mume wako anakuletea shilingi 2000, rizika nayo. Anakuletea shilingi 3000, rizika nayo. Anakuletea 10,000, rizika nayo. Usitamani maisha jirani. Kuna wengine naona kama anatamani maisha jirani eti.
Yeah, ndio tuko hivyo mjini. Kuna rafiki yako akikuona wewe unapendeza na anakishamjua mtu ambaye anakusababisha wewe unapendeza, basi unakuta naye pia anataka atoke naye. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi hakuna wivu, yani kuchiti kimekuwa yani kitu cha kawaida tu, yani watu hawana uoga. Au ushaona kama vile hapa mimi nimependeza. Umenielewa? Na hapa mimi sijapendeza, hapa mimi nimetoka simple. Nimetumia kitu kama 350,000, nikipendeza yenyewe 1 milioni nasimama. Si unanielewa? Afu mpambanaji.
Natafuta, sitafutiwi, sitegemei madanga.
Kwa hiyo wewe hakusumbui?
Hawanisumbui, sitegemei madanga wala sitegemei kidumu. Mimi mwenyewe mpambanaji.
Unamiliki nini wewe?
Namiliki saluni kakaangu.
Unamiliki saluni?
Yeah.
Ina maana ulipambana mwenyewe mpaka ukamilikiwa saluni?
Nimepambana mwenyewe, nimejituma. Mimi napenda kazi, mimi napenda kufanya kazi. Mimi najipenda kwanza, napenda niamke asubuhi, nijue naenda wapi. Sio niamke asubuhi eti nikae sijui naenda wapi.
Kwa hiyo unasuka wanawake wenzio?
Yeah, nasuka wanawake.
Kwa bei gani?
Inategemea unataka kusuka nywele za bei gani.
Bei
Lakini kima cha chini sana na rasta kwangu naweza nikakusuka kwa shilingi 15,000.
ya chini 15,000. Bei ya juu?
Bei ya juu unaweza ukasuka kwangu 45, 35, 50.
Bei ya juu 35 mpaka 50. Eh bwana, anamiliki saluni yake, sio kama wewe ambaye unategemea kubana mwana wenzio ndio upate hela ya kufanya shughuli zako. Achana na mambo. Kama ambavyo ulisema swala zima la kumiliki saluni. Wewe ile saluni unayomiliki haujasaidiwa na hao vidumu hao?
Hapana, sijasaidiwa na kidumu wala ndoo, nimepambana mwenyewe kama mtoto wa kike, mimi kama mimi.
Ina maana kabisa saluni ile ulipambana mwenyewe yani.
Yeah, nimepambana mwenyewe, nimefanya kazi, nimefight, nimefungua saluni.
Eh bwana, amepambana mwenyewe, amefungua saluni yake, ameachana na swala zima la vidumu. Au sio?
Ndio.
Kwani wewe dada umeolewa?
Sijaolewa, ila nikipata mume nitaolewa na nitatulia.
Akipata mume ataolewa na atatulia. Kwa hiyo bado hujaolewa.
Sijaolewa, ila nikiolewa siwezi kumiliki kidumu, nitamiliki ndoo peke yake.
Unawashauri nini ambao hawajaolewa kama wewe?
Wanasema kila jambo na wakati wake, wakati ukifika basi kama ni riziki yangu nitaolewa.
Kwa hiyo kuolewa ni kwani riziki?
Yeah, kuolewa ni riziki. Kwa mwanamke ambaye unamuona labda ameolewa, anaishi na mume wake, manyanyaso manyanyaso, baadaye ameachika, afu ana force, hapana, ukiachika ujue riziki imeisha. Yeah.
Ukiachika riziki imekwisha. Ukiachika riziki imekwisha. Turudi kwenye mada yetu. Kwa nini akina mama wameolewa, wanaishi na waume zao, lakini wanatengeneza mchepuko kidumu?
Narudi tena pale pale kwenye point. Kama humjali mke wako, kama humtunzi mke wako, lazima atakuwa na kidumu.
Kama umjali mkeo, umtunzi mkeo, lazima atakuwa na kidumu. Nini wafanye kina baba kuepusha vidumu?
Kauli mbiu unayosema wakina baba, jali mke wako, jali familia yako. Usipojali kidumu kitabebwa.
Usipojali kidumu kitabebwa. Mtazamaji, unaipata hiyo? Jali mkeo, usipojali kidumu kitakujia. Dada yetu, neno lako la mwisho kwa jamii ya Watanzania, kwa jamii ya watu wa Dar es Salaam, kwa jamii ya watu wote ambao wanakusikiliza kupitia Mnyasa Media.
Mimi ninachopenda kuwaambia wanawake wenzangu, jamani, tujitume, tupambane, tufanye kazi. Wanawake tumekuwa hatuna thamani sasa hivi, hatuna thamani kabisa. Ukuta mwanamke anauza mwili wake kwa 2000, 3000, kisa marejesho. Umeona? Kwa hiyo naomba tujitume, tufanye kazi. Hatuna thamani wanawake. Wewe unaweza ukaoga ukatembea umependeza, lakini unakuta watu wanakuangalia tu ile wanakudharau. Unakuta ni mwanamke mmoja tu alikosea ametuchafua, lakini wote tunaonekana hatuna thamani. Naomba watoto wa kike, naomba kama wanawake tujitume. Sawa, ndio mtoto wa mjini, lakini jitume pia. Utadanga mpaka lini? Jitume mtoto wa kike, utadanga mpaka lini?
Utadanga mpaka lini? Jitume mtoto wa kike ni ujumbe wa dada yetu ambao ametuachia hapa tulipokuwa naye kwenye kipindi chetu cha Mtaani kwa Mtaani. Asante sana ndugu mtazamaji, jambo la muhimu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata update za kipindi kijacho. Baki hapa hapa nasi Mnyasa Media.